Na kuomba usimpige risasi mume wangu, lakini alimpiga mbele yangu. Tena sio kwa bahati mbaya, kwa sababu mtu anafyetua risasi nne, hiyo sio bahati mbaya. Tiza na kuomba usimpige risasi mume wangu, lakini alimpiga mbele yangu. Tena sio kwa bahati mbaya, kwa sababu mtu anafyetua risasi nne, hiyo sio bahati mbaya. Na pale kwenye taarifa ya mkuu wa wilaya nilisikia kuwa anasema walikuwa maaskari wawili waliokuwa wanamkimbiza, lakini walikuwa maaskari wanne niliowaona kwa macho yangu, na mwanangu akiwa ni shahidi, alikuwa anachungulia dirishani wakati babake anapigwa risasi. Naomba haki ya mume wangu itendeke jamani. Waliohusika na hili naomba wakamatwe na hatua za kisheria zichukuliwe. Inaniumiza sana. Anapigiwa risasi hapa nyumbani kwake. Tena nikiwa namuomba na kuomba askari usimpige risasi mume wangu, lakini alimpiga.
Pole sana. Pole sana.
Asante.
Pole. Nacho tusemeje? Tusemeje zaidi ya kwamba wachukuliwe hatua. Tungekuwa na jeshi la polisi wenyewe tungefanya hiyo kazi, lakini hatuna. Kwa tunachoweza kusema ni kupaza kilio chako kisikike nchi nzima hii na duniani. Sikusema pale, lakini habari ya uchaguzi wa mitaa wa mwaka huu wala sio hiyo wanaoizungumza wao, ni habari ya mauaji ya George na hawa watu wengine wawili waliouawa Dar es Salaam na Tunduma. Hiyo ndio habari ya uchaguzi huu. Kwa hiyo tutaendelea kupiga kelele. Pengine kelele zetu zikiwa nyingi, kelele za watu ni kelele za Mungu, sio? Haki itatendeka. Pole sana. Pole sana. Pole sana. Haya, tumemaliza nafikiri.
Kwa majina mimi naitwa Mariam Jeremia Isingo, ni mwenyekiti wa BAWACHA kata ya Mkwese. Ilikuwa tarehe 26 majira ya saa 7:10 nikapigiwa simu na kamanda wetu mmoja anayeitwa Mohamed, akaniambia kwamba huku nyumbani kwangu mimi nimezingirwa na polisi. Nikamwambia hao polisi wametoka wapi? Akaniambia wamezingira nyumba nzima, sina msaada, na wapigia makamanda wenzangu waje kwa ajili ya kunisaidia, maana hapa niko hatarini. Nikamwambia ikiwa wao wamezingira, je, wenzako wengine na mgombea watakuwa wana hali gani? Akaniambia kwa kweli sijui, ninaomba msaada, nimezingirwa na polisi. Nikaanza kupiga simu kwanza kabisa kwa mgombea, kwa sababu ndio alikuwa mtu wetu tunayemwangalia sana kwa siku hii. Simu sikumpata hewani. Nikatuma meseji kwa mgombea, nikamuuliza kuna usalama huko, mbona nasikia Mohamed amezingirwa? Akanijibu kwa meseji, iko hapa meseji ya saa 7:37. Akaniambia kuna vita kali huku. Alivyoniambia kuna vita kali, nikampigia simu. Nilivyompigia simu akaniambia kuna vita kali huku, maana nimepigiwa na Mohamed kwamba amezingirwa na mapolisi. Alafu hapa kwenye banda la ngozi kuna watu wamejaa, ni watu wa CCM. Alafu wanakimbia wanakwenda relini, wanapita kwenye majumba. Kwa kweli hali sio shwari. Nikamwambia sasa hawa watu wanafanya nini mida hii usiku? Akasema sijui, alafu wana matochi makubwa yanamulika kama hapa na sekondari. Lakini watu ninaowaona hapa ni wa CCM na wanavurugu, wanatupa mawe. Akasema sasa nampigia mgombea mwenzangu wa Milinga aje na wanachama wengine ili waje watusaidie ulinzi huku, maana hali iliyopo sio shwari, kuna vita. Nikakaa nikatulia, ndani ya dakika 6 nikasikia risasi. Nilivyosikia risasi nikasikia tena Lwangi. Nikampigia Mohamed, mbona nasikia Lwangi na risasi? Hao polisi wameshaanza kupiga risasi hapo? Nimetuma message hapo, haikujibiwa na mtu. Nikamtumia na mgombea message, mbona nasikia Lwangi, nasikia na milio ya bunduki, kuna usalama huko? Sikujibiwa na mtu. Nikapiga simu haikupokelewa. Kumbe ile risasi ilikuwa ndio ya kumpiga mgombea mwenyewe. Basi nikapiga tena simu kwa katibu wangu wa kata, akaniambia George amepigwa risasi. Nikamuuliza amekufa?
Akaniambia hapana, hajafa ila hali yake sio nzuri. Ndio tukaendelea kuwasiliana na wanachama mbalimbali, nikaendelea kutoa taarifa kwa viongozi wa jimbo, kwa mwenyekiti wa jimbo, kwa mwenyekiti wa wilaya, katibu wa wilaya, mkoani, nikaanza kutoa taarifa, nikatoa taarifa hata kituoni, kwa mkuu wa kituoni, nikapiga simu haikupatikana, nikatoa message kwamba polisi wamepiga risasi mgombea wetu na gari imeondoka muda huu hapa Mkwese kuelekea Manyoni. Nikajua labda kama ataona ile taarifa wazuilie gari yao ya polisi kwa muda ule ulikuwa mwafaka, muda ndio gari ilikuwa imeshaondoka. Kiukweli tumeumizwa sana na tunalaani hiki kitendo. Siku ya kwenda kuapishwa tuliapishwa vizuri vile viapo na tukaambiwa nendeni mkafanye uchaguzi, uchaguzi utakuwa huru, uchaguzi utakuwa salama, fuara za mama zitatumika, hamna shida yoyote. Sasa kumbe fuara za mama ni mauaji. Tumeziona fuara za mama yetu Samia Suluhu kwa kifo cha kaka yetu George. Hatukutendewa haki kabisa kabisa, alafu polisi imekwenda kubadilisha maelezo. Hivyo tunaomba, hatuombi, tunalitaka jeshi la polisi libadilishe zile taarifa za uongo za magumashi walizozitoa, kwa sababu wao polisi wanabebwa na serikali ya Chama cha Mapinduzi, wanatumia upolisi wao kutupiga sisi badala ya kutulinda sisi. Kama vile tunavyosema polisi kazi yao ni kulinda raia na mali zetu, lakini wamekuwa wanatumiwa na serikali ya Chama cha Mapinduzi kutuua sisi, kutupiga sisi. Kwa kweli hawatekelezi kazi yao ya upolisi, na hata hiyo kazi vile vile ni Mungu aliwapa ili waweze kuifanya kwa usahihi kama vile Mungu alivyowapa ili wabarikiwe. Lakini sasa wanatengeneza vizazi vya laana kwa sababu wamemwaga damu ya George, ile laana itakwenda kwa watoto wao. Kwa kweli kitendo hiki sijakipenda. Kama BAWACHA wa kata ya Mkwese ninalaani sana, na hata mtendaji wa kata hii hakuhudhuria hata kwenye tukio. Toka tukio limetokea usiku mpaka muda wote, mtendaji wa kata ya Manyoni, kata ya Mkwese hakukanyaga kwenye eneo la tukio, wala hatujamuona wala hajaleta faraja yoyote kwenye kata yetu. Na mimi nasema na yeye mtendaji amehusika kwenye hili tukio. Mratibu wa kata ya Mkwese ambaye anajiita yeye ndio kaimu mtendaji wa kata hii anapita na masanduku anakwenda Miningaa kwenye uchaguzi, tunagaragara, tunalia, mratibu hapitii kwenye tukio. Mi hawa wote nasema wamehusika kwenye hili tukio. Hiyo tunaomba serikali ihusike, iangalie chanzo cha hili tatizo, aliyesababisha ni nani, na ituambie inachukua hatua gani katika unyama uliofanywa na hawa polisi.
Mimi kwa jina ni Julius Joktani almaarufu Kapinye, ni mwenyekiti wa kata ya Mkwese, na siku ya tarehe 27, maana isha kwa saa 7 na marehemu kanipigia simu kama kwenye saa 7 na dakika 44, mpaka sasa hivi sijaifuta simu yake hapa. Baada ya kunipigia saa 7 na dakika 44 akaniambia, bwana, kuna mwenzetu hapa jirani amezingirwa, nyumba yake yote imezingirwa na balbu za nje zote zimevunjwa. Basi sasa tufanyeje? Akasema tunaomba msaada, mje mtusaidie mwenzetu, sijui watamfanya nini. Basi sasa mimi na kitongoji changu kiko mbali kidogo, na mimi nilikuwa mgombea kwenye kitongoji changu cha Milingaa. Basi ikabidi siwezi kutoka peke yangu niende kule, sababu mimi mwenyewe ni mgombea, sijui anayemkuta yule sababu na mimi akanikuta. Nilichofanya na mimi nilipigia kama vijana watatu wanne hivi, jamani mpo? Tupo, simu zenu ziko on, basi tunahitaji msaada ku stendi, kitongoji cha stendi. Basi nilisubiri kama dakika kadhaa hivi, lakini kabla na wasubiri saa 7 na dakika 52 alinipigia yule nyumba iliyozingirwa anaitwa Mohamed Kapea. Akaniambia, jamani kamanda, uko wapi? Nikamwambia niko nyumbani, tunahitaji msaada. Mimi huku maisha yangu sijui yatakuwaje. Kuna watu wamenizingira, balbu za nje zote zimepigwa, zimevunjwa. Kwa hiyo wanamulika matochi makubwa sana. Kwa hiyo nahitaji msaada. Nahitaji msaada. Nikamwambia basi nakuja. Sikumjibu kwa nasubiri watu, nikamwambia nakuja. Basi kama dakika 20 hivi wakaja kama vijana wa 4 hivi na mimi nikawa watano, nikafungua mlango nikachuma afu limepaki. Na marehemu akaniambia, bwana, kuna gari moja cruiser imepaki hapa nyeupe. Basi tukaja kwa kweli kwa tahadhari kubwa. Wakati tunakuja tumesogea kwenye hiyo gari iko paki, tulisikia mungurumo wa cruiser nyingine inakuja. Cruiser nyingine inakuja, na maana inatoka Manyoni kuja kwenye ile gari nyingine ambayo ni cruiser nyeupe ya bodi ya kufunika bodi. Basi nilivyoona hivyo, wale waliokuwa kwenye gari lile wakaanza kushangilia. Huo mlio tumeupenda. Subirini baada ya robo saa. Sasa mimi kwa umri wangu nikawa na tahadhari kubwa. Kwa hiyo nikasimama mbali kidogo. Baadaye ile gari ilipofika tu Walifyatua risasi. Baada ya kufyatua risasi, kila mtu akatafuta kona yake sasa hapo. Basi mimi nikaanzisha mdogo mdogo, kwa hiyo ikabaki vijana hey, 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 wanafukuzana. Basi baada ya kufukuzana, mimi ikabidi niondoke moja kwa moja. Sikurudi. Baada ya kuondoka moja kwa moja, baadaye ndio nikapokea simu kwa kamanda mmoja, anasema bwana mwenzetu hapa katika risasi ulizosikia zile, mwenzetu mmoja kapigwa, mgombea wa stendi kapigwa. Basi mimi kwa kweli usiku ule sikupata tena nafasi ya kurudi kwa sababu nikaogopa, nikalala moja kwa moja mpaka asubuhi nikaja kwenye tukio tu. Ndio nilichoona hicho.